Hello mabibi na mabwana, mimi naitwa Christina Shusho na naomba nikukaribisha tena tuweze kuzungumza mambo mawili matatu, kukumbushana tu kwenye Hekima za BITINA. Niliwahi kuwaza kuna siku moja kwamba kuna namna dunia itasimama alafu ukae nyumbani kwako ufanye mambo yako binafsi, usitoke, usishughulike kama ambavyo umezoea. Na katika kipindi chote hiki kama cha miezi mitatu minne, tuseme kwa nusu mwaka ambao umekuwa nyumbani ufanye kitu chochote, kuna namna labda umechukua time ya kufikiria labda ungeweza kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kukifanya kwa sababu ya sababu unazozijua wewe mwenyewe, kwa sababu mara nyingi umeshindwa kufanya vitu vingine kwa kisingizio kusema I'm busy, niko busy, I am busy, busy, siji kuona wagonjwa kwa sababu I am busy, siji kutembelea wazazi kwa sababu I am busy, siji kufanya hiki, sifanyi hiki because I am busy. Hiyo ndio imekuwa lugha yako. Na je, kwa kipindi hiki cha miezi mitatu, minne, mitano, nusu mwaka ambao umepita kwa sababu ya corona, uliwahi kuwaza maybe Mungu alikusudia uweze kufanya vitu ambavyo hujawahi kuweza kuvifanya kwa muda mrefu? Uliwaza nini? Au ulikaa kulalamika tu kwamba corona, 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 ukalalamika kama wengine walivyokuwa wanalalamika, na hukuwahi kuona upande wa pili wa shilingi kwamba kulikuwa na uwezekano wa kurekebisha ambavyo usingeweza kurekebisha. Mfano, wacha nikuambie tu binafsi kitu ambacho nimeweza kukifanya kipindi hiki. Wacha niseme kitu kidogo kwamba sura yangu, ngozi ya uso ilikuwa inaharibika sana because of makeup, sababu mara nyingi unajikuta unatoka, inabidi usimame mbele za watu kwenye shows, you see, mikutano and all that. So unafaa kuwa smart, unafaa ku make sure muonekano ni mzuri. Lakini kipindi hiki cha corona, kwa sababu tuko ndani tunafanya vitu vyetu vile na familia na watu ambao tumezoeana, so for me niliona ni time ambao ngozi yangu itapona. Sikutumia makeup kwa kipindi chote na sijatumia makeup at all. Kama nimetumia makeup ni once ambao labda nilikuwa nafanya video. And then nimekuja nimekuta ngozi ya uso imepona kabisa. Kwa sababu nikitaka kutoka mimi napaka poda nyeupe tu. And mostly I don't do any makeup. Hata hizi zote nimekuwa sifanyi sana. Lakini nikajikuta nimerudi kwenye skin yangu, ile skin yangu without makeup. Na nimegundua corona imekuwa na benefit for me on that side. Lakini na mengine mengi ambayo baadaye maybe yataonekana, nisingependa kuyatolea mfano hapa. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba possibly una namna ambavyo mambo yako yalikuwa yamekwama kwa sababu huna muda, kwa kisingizio mambo ni mengi. Lakini during this pandemic umekuwa nyumbani sana, umekuwa ukifanya mambo yako binafsi. I think ulikuwa ni wakati wa wewe kufikiri sasa kufanya yale ambayo usingeweza kuyafanya just because you were busy. Na mwingine atasema labda sasa corona si inaelekea kuisha au whatever. Siku bado zipo. Hata kama Tanzania tuko free tunafanya mambo yetu, lakini dunia haijafunguka bado. Kwa bado una nafasi. Aliyoko Tanzania ana nafasi, aliyoko Afrika Mashariki ana nafasi, lakini wewe ambao uko popote duniani unayeniangalia leo una nafasi ya siku chache zilizobaki kurekebisha kile unachoweza kukirekebisha, kufanya kile unachoweza kukifanya, kwa sababu siku zingine zote ulishindwa kukifanya kwa sababu ulikuwa busy. Mungu ameruhusu pia corona ije tufungie ndani ili at least tufanye yale ambayo tulikuwa hatuwezi kuyafanya. Think about it. Mimi kazi yangu ni kukukumbusha tu kwa zile hekima kidogo Mungu amenipatia. Thank you so very much. Endelea kunifuatilia. Mimi naitwa Christina Shusho, and remember, hapa tulipo ni Dreamers. Kama utapata nafasi, njoo ungane na sisi kwenye fellowship yetu. Thank you. God bless you. This is Hekima za BITINA.